Habari yako?
Shwari.
Hongera, hongera kwa matokeo.
Asante.
Mzee wangu naona kinyonge sana.
Hamna kinyonge, ni fresh, mimi najisikia fresh.
Eh?
Kwa sababu hii timu ya wanawake na inajikongoja timu yetu. Mechi iliyopita mimi na Simba niliwapiga, nao hii wametufunga goli moja. Kwa hiyo kama vile wametoa suluhu tu.
Wanataka kusikia kutoka kwako. Huyu mzee kabla mchezo huu alikuwa anaongea nini pengine? Alikuwa na kijinasibu?
Kwanza walikuja kufagia uwanja. Nashangaa kilichotokea ni nini?
Hauelewi.
Yaani nakwambiaje hawa muda wao umefika wa kukonda. Sisi tunanenepa.
Pengine kwa namna ambavyo umetazama mchezo, kwa namna ambavyo umeangalia dakika zote, mliwawini sehemu gani Yanga?
Yaani si kila tukikutana na Yanga Princess tunawafunga. Japokuwa mwaka huu wamesajili wana wachezaji wazuri, sema tu kinachoshindikana kutufunga sisi. Si tumeshazoea kuwafunga wao, kama sisi wanavyotufunga wakubwa wao, na si ndio hivyo hivyo, si tunawapiga madada zao na sisi kaka zao wanatupiga.
Bwana mzee wangu, nakubaliana na ile ambalo linasema kwamba nyie Yanga Princess ni mwembe wa wani kwa Simba. Wanajipigia.
Wanasema kwamba sisi wanawake wanatupigia na sisi wanaume tunawapiga. Sawa, mimi nimekubali.
Pengine
Kwamba lakini sisi kwa sasa hivi mimi naona tumejenga timu yetu. Kusema kweli tukikutana huwa na Simba huwa tunazidiwaga vibaya mno. Lakini kwa sasa hivi naona kidogo tupo vizuri. Usajili huu kidogo unafaa kwa sababu ngao ya jamii tuliwafunga, wao wametufunga goli moja. Kufunga goli moja ni kitu cha bahati mbaya sana. Kwa sababu hata wanaume wao sisi tushafunga goli moja wakafanya hadi sherehe. Kwa hiyo sisi walivyotufunga goli moja na sisi tunaona kama ni kawaida. Mimi naona kama kawaida timu yangu inakuwa kubwa.
Nani alifanya sherehe?
Umeulizwa huko.
Nani alifanya sherehe?
Mimi kufunga goli moja hapa nyumbani alikuwa anaruka.
Nani alifunga goli wapi? Goli la tulijifunga.
Alikuwa anaruka. Eh bwana.
Ile goli hawajafunga bali tulijifunga. Na hata hivyo mpira wenyewe ulitoka, marefa ndio wametuhujumu sisi.
Ndio nakwambia
Ile mechi walikuwa wanafungwa tena walikuwa wanapoteana tangia Simba na Yanga ndio walikuwa wanafungwa.
Wewe kuniambia mimi wangu timu itaniua, kuniambia.
Lini?
Bwana kumbe ulikiri.
Lini nilikwambia?
Goli moja ukasema
We, Simba sasa hivi sio hiyo Simba ulisikia.
Huyu. Mume wangu mimi timu itakuja kuniua, wewe kusema wewe.
Ah, we sijaongea. We, labda enzi hizo za kina Chama, enzi hizo sio sasa hivi enzi za kina Debora.
Yaani kamwambiaje mke wangu bahati nzuri umejifungua. Tena mtoto wetu alivyojifungua akasema, nashukuru Mungu nilivyojifungua lakini mimba ingetoka hii. Wewe kusema
Bwana, ya kweli hayo?
Sikia nikwambie, labda ya mwaka jana, ya mwaka jana sawa.
Ila msimu huu
Ya msimu huu we huwezi kuongea kitu. Hivi ule Aua unamwonaje Aua? Ukimwangalia Debora, hawa yaani hao ndio imeshafika.
Jamani.
Yaani hao mida yao ndio imefika.
Mimi nashukuru hata Simba Queens kushinda leo. Kidogo na mimi nitarudi nyumbani kwa raha.
Kwa nini?
Mnuno. Tangu niwafunge mimi Yanga.
Njia nzima.
Mnuno, labda leo kidogo ndo tutaanza kucheka nyumbani.
Unanunaga mama.
Kununa na nuna kwa muda huu alafu inaisha.
Kwamba
Watanuna sana, wamepigwa na Azam, wamepigwa na Nyuki. Sasa hivi shabiki wa Yanga ukiwataja Nyuki hao wanalala chini.
Bwana mzee wangu ya kweli.
Yaani hawa.
Mimi huyu anasemaje? Mimi mume wangu ningekosa kujifungua huyu mtoto kwa uchungu, mtoto angetoka, mimba ingetoka, angeharibika.
Na ushindi ambao
Kutokana na nyinyi Yanga ndio hivyo. Nikuulize swali mwandishi, wewe tangu asubuhi nyumbani kwako umefunga mlango na kufunga mara ngapi? Tangu asubuhi unafikisha mara nne.
Ndio nini hiyo?
Sisi Simba tumefunga mara nne.
Haijalishi Hiyo haijalishi watufunge mara ngapi, watufanye nini.
Hata shule haifungwi mara nne kwa mwaka.
Hao washafungwa na Tabora, washafungwa na Azam. Nakwambiaje haya msimu huu watapoteana.
Kutangaza ubao
Yaani hao ndio ubaya, ubora ndio huo.
Mimi.